Naitwa Veneranda Malima, ni afisa mawasiliano mkuu Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ilianzishwa kwa sheria mwaka 2004 na sheria hii inatajwa kwa kifupi kama CAP 178 na imefanyiwa marekebisho mara mbili, lakini marekebisho ambayo sasa tunatekeleza ni marekebisho ambayo yalifanyika mwaka 2016. Marekebisho haya yametaja viwango vya urejeshaji wa mikopo kwa wanufaika wa mikopo ambao wameajiriwa. Vile vile yanataja kiwango cha urejeshaji wa mikopo kwa wale ambao wamejiajiri au wale ambao wako katika sekta isiyo rasmi. Lakini vile vile katika sheria hii pia inataja sasa muda ama imeongeza muda kwa wanufaika toka wanapohitimu masomo yao mpaka muda ule ambao wanatakiwa kuanza kurejesha ikiwa bado hawajapata ajira. Sheria pia inataja adhabu kwa wale ambao wanakiuka, lakini sasa katika adhabu inamtaja mnufaika na vile vile inamtaja mwajiri, yule ambaye atakata makato lakini hatawasilisha kwa wakati. Lakini kwa mnufaika ni yule ambaye atashindwa kujitokeza deni lake linapokuwa sasa limeiva tayari kwa kurejeshwa. Sasa tukianza kwa kipengele kile cha viwango ambavyo vimewekwa, sheria inataja kukatwa kwa asilimia 15 ya mshahara wa mnufaika ambaye ameajiriwa. Kwa hiyo hii itategemea kiwango cha mshahara kutoka mtu mmoja na mwingine, lakini asilimia inayotajwa ni asilimia 15. Kwa yule ambaye amejiajiri au ambaye yuko katika sekta isiyo rasmi, ametajiwa kiwango cha shilingi 100,000 kwa mwezi. Ama kama ana mapato makubwa yale yanayokatwa kodi, kama mapato yanakuwa ni makubwa zaidi ya hiyo shilingi 100,000, basi sheria inamtaka awasilishe mapato yale ambayo ni makubwa, ambayo ni asilimia 10 ya yale mapato ambayo anaingiza kwa mwezi. Sasa tukija kwa upande ule wa adhabu, adhabu itamuhusu yule ambaye hatawajibika ama hatafuata sheria hii kama inavyotaka. Na hapa inamtaja mwajiri na inamtaja pia mnufaika. Lakini vile vile sheria inaenda mbali zaidi kumgusa mwajiri ambaye ataacha kukata, ataacha kuwasilisha majina ya wale ambao wanadaiwa. Yeye sheria kama atafikishwa mahakamani na akabainika kuwa ametenda kosa, basi anaweza akafungwa kifungo cha miezi 36 au kutozwa faini ya shilingi milioni 7. Kwa hiyo zaidi imembana tena zaidi hapa sasa mwajiri yule ambaye atashindwa kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba hizi fedha zinarejeshwa kwa wakati. Sasa mimi kwa niaba ya Bodi ya Mikopo ninachoweza tu kusema hasa kwa wale wanufaika ambao walinufaika miaka iliyopita, wengine bado wanaendelea kujificha tangu serikali imeanza kutoa mikopo hii mwaka 1994, wengine hawajaanza kurejesha. Wengine wamemaliza miaka hivi karibuni, lakini muda wa kurejesha umeshafika. Wao ninachoweza kusema kwa niaba ya Bodi ya Mikopo ni kuwataka wajitokeze warejeshe. Faida mojawapo ni hizi fedha zinasaidia wanafunzi wengine ambao wanaingia sasa vyuo vya elimu ya juu waweze kusomeshwa, lakini vile vile hata yeye anajipunguzia mzigo, kwa sababu kama nilivyosema sheria inataja ile asilimia 10. Huna sababu ya kusubiri utozwe faini ama utoe malipo ya ziada kwa kitu ambacho ungeweza kulipa ndani ya muda na ukalipa ukamaliza deni lako ndani ya muda bila kupatwa na adhabu yoyote. Nashukuru. Utaratibu umekuwepo. Unajua tunasema tunaendelea kwanza kujenga ile watu wawe na moyo wa kusoma. Ukiusoma ule mkataba, mwanafunzi anapojaza kuomba mkopo, kwenye mkataba tunataja kwamba utatakiwa, tena kwa haya mabadiliko pia tumeweka kwamba utatakiwa kurejesha mkopo huu baada ya miezi 24. Tumemtajia pia na tozo zingine ambazo zitahusika. Kwa hiyo ina maana mara nyingi watu wanakuwa wanavutiwa tu na fedha, lakini wanasahau kwamba kwenye mkataba ule tumetaja hivyo vitu. Lakini vile vile mbali na hiyo, kabla wanafunzi hawajaomba mikopo tunawaelimisha, wakati wanaingia vyuoni tunawaelimisha. Tumeendelea kuongeza hizo jitihada. Na pia wanapohitimu, kabla hatujampatia deni lake kwamba anadaiwa kiasi gani, kawaida tunahudhuria. Ingawa hatuendi vyuo vyote, lakini vyuo vingi tunahudhuria. Wakati tunawagawia zile ankara za kuonyesha madeni yao, pia tunawakumbusha kwamba baada kama watakuwa hawajaajiriwa watatakiwa kurejesha mkopo wetu ndani ya miezi 24. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia tunawahimiza wanafunzi wale ambao wanatarajia kuomba mikopo, lakini vile vile wale waliopo vyuoni waendelee kuwa makini na kusoma yale masharti ambayo tunawapa wakati wanajaza mikopo, wajue kabisa kwamba hizi ni fedha za mkopo, watakapohitimu basi watatakiwa kurejesha na kurejesha kwa wakati.
Ule muda unapotimia ama wanapopata tu ajira basi warejeshe kwa wakati.